So serikali yenye iko kwa kweli haifanyi kazi kulingana na mimi, na sijui kama mingine nafanya kazi ni sawa. Kwanza wakati alianza kutudanganya alisema bottom up. Hiyo kitu nimekaa nikifikiria kwa nyumba, nikasema sasa hoja nifanye reality. Nikachukua mashilingi mbao mbao na 10 10 nikaweka kwa mfuko, nikachukua rongi. Nashika miguu ya rongi yote mbili, nikainua juu. Zile pesa zilikuwa nani, zilikuwa nini? Zilianguka zote. Ndio ngajua kumbe mtu ni mkora. Zile pesa zetu tulikuwa tuko nazo zote amefanya nini? Amechukua. Kwa hivyo serikali haifanyi kazi. Jambo la pili, akatudanganya na tujengee nyumba atupatie wale walala hoi yenye hatuwezi, tunalala kwa hizi mabati. Unajua anasemanga hizi ni nyumba za nguruwe. Hamjui hivyo? Hata ule Kibaki alisemanga yeye hajui kama kana kwamba kuna watu hapa. Unakumbuka wakati ambapo hii pipe ya Kenya ilipasuka pale ilichoma watu, yeye alishangaa kusikia kuna watu wamechomeka. Yeye alikuwa anajua ni nguruwe wanakaa hapa. Pole sana. So huyu mwameingia ametudanganya, amesema anatuchengia nyumba tuingie ndani. Wapendwa, hii serikali ni wakora sana. Ile nyumba kwanza, ile kitu mimi nilisikia angalau sijafika pale, inahitaji ukienda pale unaenda na blanketi na kitanda na kibuyu ya maji na kamesa na imeisha.
Na huyu ni nani?
So swali ni hii,
Huyu ni.
serikali inatunyanyasa, hata ile kidogo ambayo tuko nayo kimeisha. So mimi nasema hivi, sisi kama wananchi ama sisi kama Wakenya wenyewe ndio tumeweka ile serikali pale, ama ndio tuliwapatia kazi. Na mimi sikumpatia kazi, ni Chebukati alimpatia kazi. Mimi sikumpatia. Mwenye nilipatia kazi ni Raila, lakini Chebukati ndiye alipatia Ruto kazi. Na ninaomba tu Mungu amsamee tu bila amelala, alale vizuri. Na hata huyu amechaguliwa naye pia akifanya hivyo atafuata Chebukati. So afanye vizuri na atufanyie wananchi vizuri, kwa sababu kilio chetu saizi kimesababisha Chebukati amelala. So na mwenye pia ataingia naye pia asitamani alale, aseme ukweli na aendelee kukula matunda yetu. Jambo la pili, huyu mwenye ako saa hii.